Wewe tukitaja ushoga tunakulingania uache ushoga, unasema wewe unataka kuandamana, kwa nini tutaje ushoga? Wanawatisha mpaka machawa wangu. Eh? Wanawatisha, tutawapiga. Sasa mimi niseme, we dada, kama unashirikiana na shoga, moto unakuita. Na shoga yoyote kama hajaacha ushoga, moto unamuita. Na sheria yake kwa mujibu wa sheria ni kuuawa. Hiyo ndio sheria. Haiwezekani we mtoto wa kiume ukafanya mambo ya mtoto wa kike. Tena unajichagulia majina matakatifu ya mitume wa Mwenyezi Mungu ndio unaitwa katika majina hayo. Alafu na viongozi wale wa sehemu ambazo ushoga unafanyika, unakuta baadhi ya viongozi ni Waislamu, lakini kwa sababu Mungu kawaacha, hawaadhibu. Sasa anawasubiria siku ya Kiyama, wanatuna, wanajiona wao wajanja kwamba si tumeshindikana na Mungu, Mungu hatuambii chochote, na ndio maana tunafanya mambo haya, Mungu mwenyewe anatuangalia. Inna batisha rabbika la shadid. Ipo siku Mungu atakukamata. Sasa hivi kulea mtoto wa kike ni rahisi zaidi kuliko kulea mtoto wa kiume. Au unaongopa kina mama? Nafika mahala mtoto wako wa kiume akienda akirudi una wasiwasi, yuko salama? Waambieni watoto wenu wakuonyesheni katika video zao WhatsApp, sijui FB, unamkuta mtoto mmoja wa kiume shea anakata viuno kushinda dada yake. Au unaongopa dada zangu? Hawa wa kweli hawaongopi. Mimi si mtu sana wa FB, lakini kuna grupu moja natizama tizama kidogo Mtoni hapa, linaitwa Mtoni ya Upendo. Ili grupu lina hatari. Vijana wananiambia, shehe, hebu liangalie kidogo. Basi ndo nakuta vile vishoga mule vinatolewa mule. Na wengine mmewapangisha majumbani mwenu. Au unaongopa? Ukiuliza nini unasema mimi nina shida na hela tu. Alikuwa na hela Magufuli naye kaenda. Hela utaziacha, kisha utakutanishwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Sasa wewe fanya, lakini kiyama kipo. Na wewe ipo siku matendo yako unayoyafanya utakutanishwa na Mungu. Malipo ya duniani hapa miaka yako ni 60, 70, lakini kuna miaka isiyomalizika huko akhera. Ukiingia peponi milele, ukienda motoni milele. Siku ya Kiyama tutakuja makundi mawili. Kuna kundi litapewa daftari kwa mkono wa kulia na kuna kundi litapewa daftari kwa mkono wa kushoto. Wewe siku ya Kiyama ukiona daftari umepewa kwa mkono wa kulia, basi wewe ushakuwa makazi yako peponi, hakuna jinsi tena. Utalichukua daftari lako utalitazama, kisha utawaita watu, haumuqra'u kitabia, jamani njooni msome kitabu changu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi nilikuwa najua duniani nitakutana na hesabu yangu. Fahuwa fi ishatin radhiya, Mungu anasema utakuwa katika maisha ya kuridhia. Peponi ukiingia raha, hamna maneno maneno peponi, wala umbea umbea hakuna. Safi kabisa, wewe unaenda kustarehe kabisa. Lakini ukiona umepewa siku ya Kiyama daftari kwa mkono wa kushoto, yule malaika akakupa mkono wa kushoto au waraa dhari, nyuma ya mgongo, umepewa daftari nyuma ya mgongo tena kwa mkono wa kushoto, baba wewe usitafute mikofi ya malaika, kimbilia motoni kabisa. Make utaanza kuzingua zingua, utakutana na mikofi pale. Chumba cha moto utakiona mwenyewe. Wewe ukiona daftari lako mkono wa kushoto au nyuma ya mgongo, baba jichanganye, bora ukakamatiwe mlango wa moto uepuke na mikofi. Lakini kuna mijitu siku ya Kiyama itaanzisha utata ujue.
Unajua kuna jitu imepinda siku ya kiyama inaanzisha utata, uwanja wa hukumu siku ya kiyama linaleta utata hapo hapo. Si ndio Mungu anasema innal insana lirabbihi lakanud, hakika mwanadamu kwa Mola wake ni mkanushaji. Wa innahu ala dhalika la shahid, hata kama kitu kafanya lakini anakataa, mimi sijafanya.